Kwa tuna mbegu za aina tofauti tofauti. Mfano hapa hii ni ya semi system inaitwa Ansari. Ansari tunayo pia. Bawito ipo pia. Yes, we have Imara man. Imara East West Seed. Seedco tuna hiyo hapo Mkombozi. Mkombozi F1. Imara ile pale, yes pale. Kwa jumla mnapaki miche mingapi? Kwenye kila box mnaweka miche mingapi? Kwenye box moja. Miche 3000 kwenye box moja. Ah, okay fine. Na mabox yanatakiwa mangapi? Obvious ni okay, sawa sawa, mashida. Na nakuja kusaidia dogo. Wewe iweke tu ndani. Mche wetu unakuwa upo namna hii. Kwa ukifika shambani tuna uhakika hamna mche utaokufa. Kwa sababu upo na udongo wake. Ni mche salama kabisa. Yeah man. Hizi ndo zile baby spinach. Hizi ni herbs tofauti tofauti. Nataka nitumie muda kidogo kuzi explain. Hii inaitwa peppermint, hii inaitwa lemongrass, ni mcheche wa kawaida. Hichi kitunguu kinaitwa spring onion. Ni tofauti na chives, ziko tofauti. Msije mkachanganya. Hii inaitwa fennel. Ukiona dill na hizi kuna utofauti pia, nitakuja nionyeshe. Hii inaitwa lavender. Lavender, yes. Hii inaitwa tarragon. Unaona majani yake jinsi yalivyo. Hii inaitwa thyme kwa ajili ya respiration na nini. It's amazing. Yes. Kuna kitu kinaitwa majoram. Hii hapa ni nzuri sana, inasaidia mpaka kutoa uvimbe tumboni. Baby spinach ni nzuri kwenye kuongeza damu, digestion na vitu vingine, inasaidia sana. Hii ni sage, yeah man. It's the best. Hii wote mnajua rosemary. Unaweza kufanya skimming haraka haraka. Hey, majoram, lemon balm hiyo sasa. Saidia afya ya kinywa na meno. Lemon balm ndio huyo hapa, ukimkuta usiweze kushangaa. Nani ambaye yupo hapa? Sasa nakupa tofauti yake. Umemwona huyu? Huyu anaitwa parsley. Parsley ni tofauti na celery. Umeona? Celery ndio ile nimekuonyesha upande wa pili kule. Hii inaitwa parsley. Hii hapa. Hii inaitwa spinach. Miche ipo pia. Just press your order. Hii ni pilipili hoho pia, miche iko tayari. Yeah man. Kwa safi kabisa. Hii saro. Sawa dada. Tunaweka sehemu nyingi, lengo hii tuwe na miche tofauti tofauti tuweze kumiti demand za wateja. Kwa sababu mtu anaweza kusema mimi niko mkoa fulani nataka mbegu fulani. Sasa kama una eneo dogo obvious huwezi kumhudumia mteja kwa sababu utakuwa umejipiga pini mwenyewe. Kwa hiyo faida ya kuwa na eneo kubwa ili tuweze kumiti demand za mteja sehemu yoyote yule aliyopo. Kwa mfano hapa tuna mbegu hii, kuna watu wanaipenda sana, inaitwa President. Ni nyanya pia hii. Inatoa mawe ya hatari. Udongo pia tunatengeneza kama unavyoona. Kwa mfano hapa tunapaki udongo unaenda Mbeya kwa mteja wetu. Yes, utafika ukiwa vizuri. Kwa nini ananunua kwetu? Kwa sababu matokeo mara kwanza ameona ilikuwa mazuri kwake. Yes. Tuna miche ya passion, tuna miche ya papai kama unavyoiona. Ipo ya kutosha. Hizi zinaitwa butternut, nadhani unazijua. Noma. Kutoka uzaliwa hujaiona kabisa? Kweli. Simuingie mjifunze. Sasa tukupigi picha. Tunakuchukua video, tukupiga picha hatutakupata vizuri. Sio kushangaa, ingieni ndani angalieni, hatukatazi, mnaruhusiwa au sio? Ingieni ndani, si ndio? Ingieni ndani hapo afu ulizeni maswali, si ndio? Yes, siogope. Ingia toto. Nenda ndani hapo, ingia. Wenye, ingieni ndani na wenzenu, msiogope. So anaanza kuchungulia chungulia wakati mnaruhusiwa tu. Tunataka mkafanye na nyumbani kama ambacho mmekiona hapa. Kamwambie baba mama tunafanya kitu fulani. Yes, hapa tumefanya mfumo wa hii drip tu tumeweka hivi. Nyie mna bustani nyumbani? Ila kitu gani ambacho mmejifunza kwa haraka haraka mlichokiona hapa ambacho mnaweza mkaenda kuwasimulia nyumbani kwamba nataka tufanye?
Bustani mbili mbili.
Bustani mbili mbili. Za aina gani na za aina gani?
Bustani za maua.
Bustani ya maua na nini?
Na mboga mboga.
Mboga mboga, vitunguu vitunguu.
Kuna miti.
Na vitunguu. Wewe dogo, baridi yote unakunywa unakutumia barafu, uogopi tonsils?
Andika hii mboga gani?
Hiyo inaitwa Russian comfrey. Uliza mboga nyingine ambayo ifahamu. Inaitwa Russian comfrey.
Ile pale ni miti.
Hayo ni maua yanaitwa marigold. Hii inaitwa rosemary.
Kwani wewe hii hapa inaitwa nini? Hii hapa. Spinach. Wow, safi sana. Kumbe mkulima. Uko vizuri, uko vizuri. Mpaka unaifahamu spinach.
Wanakula sana.
Wanakula sana sio?
Na hii hapa.
Hii si ndo kama ile pale rosemary.
Hii unaweka kwenye chai.
Hii rosemary. Wewe huyu anafahamu. Hii unaweka kwenye chai, lakini hii hapa kama mtu amepika nyama, ikishaanza kukaukia vile, unaichukua hii hapo unapakulia kwenye nyama yako afu unaikaanga kwa pamoja. Itaongeza ladha ya nyama. Lakini pia kama mboga inataka kuchacha maharage au nini, unaweka hii hapa majani yake afu unachemka, yes, afu unachemsha. Kwa maharage yako yatakuwa hata kama una fridge, kesho unakuta mapya namba D kabisa. Ah, namba hii sasa gari. Ya namba hii nasoma. Yes. Ah, ujumbe wetu ndio hiyo hapa. If you want to change the world, teach the children on how to grow their own food. Yeah, man. Every bite you take is either fight or feed disease. Naam, ni wakati mwingine tena nimeamua nichukue hii video ambayo naamini nitaishare sehemu nyingi, watu tofauti tofauti wataweza kuipata na watajifunza vitu vya kufanya. Hii ni bustani ambayo unaweza ukawa nayo nyumbani kwako. Uwe mfanyakazi, uwe ufanyikazi, ukawa nayo nyumbani, itakusaidia push maisha kidogo. Kwanza sio kitu kigumu kwa sababu utatumia mfumo wa umwagiliaji kwa ajili ya kumwagilia bustani yako, hiyo drip irrigation. Na uzuri tunavyoifanya hii bustani, kila kitu tumeoneshana hapa toka hatua za awali. Kwa hiyo watu wengi ambao mnafuatilia ukurasa wetu wa Kilimo Halisi mnafahamu kilichofanyika kwenye bustani hii. Yes. Unaweza ukafanya kwa mfumo mkubwa ambao tunaita extended system, ukafikia bomba chini kama kule, ukasambaza kwenye matuta mengi. Lakini pia kama una uwezo wa kufanya hicho kitu, sio kwamba usifanye teknolojia mpya. Unaweza ukatumia dumu la lita 20 kama unaliona pale, still ukafanya kitu kama hichi hapa. Eneo letu tumefanya kwa ukubwa kidogo, unaweza ukaona, lakini tumetumia ule mfumo mkubwa zaidi ambao tunaita extended system. Yes. Hii ni spinach, lakini pale mbele unaona ukaona mfumo wa umwagiliaji upo pale. Yes. Upande huu hapa tuna cabbage, lakini hapa tumeotesha marigolds ambao tunaamini kwenye cabbage kuna mdudu anayesumbua anaitwa DBM au Diamond Back Mouse, lakini marigolds ni kati ya mmea ambao unaweza ukapambana naye huyo mdudu. Kwa hiyo tunaita mmea askari. Lakini marigolds zipo variety tofauti. Hii ambayo tumeiweka hapa unaweza kuona rangi yake ilivyo ni tofauti na, oh my god, yeah man. Yeah man. Tofauti na hii hapa ambayo unaiona hapa. Ila kabeji zako unaziona ziko salama kabisa. Na uzuri tulivyokuwa tunatengeneza hii bustani wote tumeoneshana, kwa watu wengi mnaifahamu. Chinese mimi kati ya mmea ambao naupenda kwa sababu naamini unakupa matokeo mapema zaidi. Hii mboga pia inanivutia machoni mwangu, lakini pia ni laini sana, tamu. Saro dada wanaita mtaani au saro msumeno. Huu ni mnavu mwembamba, lakini huu hapa ni ule mpana. Yes. Hii hapa inaitwa kale. Kale ni ipo sehemu moja na sukuma wiki, ni mboga ambazo zinakaa muda mrefu, lakini hii ina health benefit nyingi kwa sababu ina madini ya calcium ya kutosha. Inasaidia sana kiafya. Bustani yetu hapa ina maeneo mawili, kuna huku chini juu na huku chini. Tulikuwa hapa chini, sasa tunahamia upande wa pili juu. Pia tuna uwezo wa kudesign kitu kama hichi hapa. Tuambie upo wapi, tutakusaidia kufanya hicho kitu, ndo kazi yetu. Ndio maana tumesoma horticulture. Kuna course inaitwa Landscape and Design, moja hapo ndio vitu kama hivi tunafanya. Asante. Ukiacha miche ya mboga mboga, lakini pia tunakuwa na herbs tofauti. Mfano hapa tuna mmea unaitwa basil ambao ni mzuri sana kwenye chai, unaweza kuweka, inasaidia kazi nyingi sana kiafya. Moja hapo ni kutoa stress, lakini kufanya damu yako ifanye vizuri, itembee vizuri. Ukiacha hizo pia tuna minti, zipo aina nyingi sana. Mfano hii hapa ni chocolate mint, lakini pia tuna peppermint, tuna nyingine inaitwa apple mint, zote zipo za kutosha. Rosemary tutaonesha kule mbele. Hizi ni kazi zetu, pia nafanya kilimo halisi. Unaweza kuona hii structure pia tumedesign vizuri, ipo hapa kabisa. Lakini pia tunapenda mazingira. That's why unaweza kuona kwenye eneo letu miti tumeiacha. Yeah man. Kwa unapofanya kilimo sio lazima uharibu miti, no. Miti unaweza kuitunza tu na isikuathiri chochote kwenye kilimo chako. Kuna kitu kinaitwa pruning. Ukiprune mti unaongezea uhai wake. Kwa sababu hautakuwa umeharibu mazingira, lakini utakuwa umeufanya mti ukue vizuri kiusahihi zaidi. Yes. Chinese cabbage kama kawaida. Gharama ya kutembea kama tulivyosema ni shilingi 50,000 tu tunakuchaji, lakini pia kwa taasisi hatutamchaji mwanafunzi mmoja mmoja. Tutakaa vizuri tuongee, kwa sababu tunapenda hizi elimu wapate sana watoto wa shule. Kitu nimeeleza juzi, lakini naomba nirudie. Kuna kitu kinaitwa nutrient balance. Kama sehemu haina virutubisho, utaona hii mboga ya hapa na hii ambayo tunaifuata mbele zilipandwa siku moja, lakini tukaona ya hapa ilivyopiga hatua, ya kule chini umeona jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni virutubisho havikuwa sawa. Kwa hiyo unapotengeneza bustani yako hakikisha virutubisho vimekaa vizuri. Fuate mtaalamu akupe ushauri. Asante.
Takisha yetu moja hapo, tuna miche pia aina tofauti tofauti, ni nyanya. Na uzuri wake sinafikisha mkoa wote. Lakini hapa tuna miche ya pilipili mwendokasi ile ya Uganda inayonukia sana. Wanaopenda ngogwe hivi hapa. Tuna ngogwe tamu lakini pia tuna ngogwe chungu. Science kinahitaji majaribio mengi sana, kufanya tafiti tofauti tofauti ili kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo unaona leo tunatembea magari, kuna watu wamefanya tofauti, tafiti nyingi sana mpaka leo wamefanikisha tunatembea kwenye magari. So pia hata ukiwa mkulima endelea kujifunza, lakini usichoke kujaribisha. Tunaamini mtu anayefanikiwa ni anayejaribisha sana. Hii ni eneo letu ambalo tunaitumia pia kwa ajili ya kuvuna maji. Unaweza ukafuga mpaka samaki, lakini unaweza ukaona hatuna mitaji, lakini tunajaribu kutumia akili kwamba hivi hivi resource ambazo tunazo tunataka tufanye kitu tupate matokeo. Yes, huu ni mche wa hoho. Hii inaitwa celery. Hizi ni herbs ambazo ni muhimu sana. Inaweza ikatoa sumu kwenye figo. So ni kati ya herbs nzuri sana kwenye kufanya detoxification. Yes. This one is cabbage. Hii ni miche ya papai ya mteja wetu inaenda Kahama kwa asubuhi itaanza safari. Yes. Eneo ni dogo, sina eneo bado nakupa jibu. You can look. Ni eneo dogo lakini still pana malumalu na nini, lakini mboga zipo. Hapa tumejaribu kutunza mazingira. Hii ni chumba ambacho tumekifungia hivi, tunatupa takataka na nini, na ili asili of course, kwa sababu ni training nafanya online. Kuna watu nawatumia kuku anajua anachinjwa, uchinjwe ndugu yangu. Still unaweza kufanya kitu kama hichi hapa. Yeah man, unaweza kaona. Lakini kumbuka ile dumu ndio ina supply hapa, then kwa sababu eneo ni kubwa, ile dumu pia ndio ina supply huko. Yes, it's my favorite place. Kama nakuwa na stress, unataka akili ikae vizuri, basi wanapenda kuchill huko. Napata oxygen pure kabisa. Russian cornflake hiyo hapo. Unaweza kufanya kitu kama hicho hapo ukiwa maskani. Pakapendeza, ukatumia mbao zako tu. Yes, ukadesign kitu kama hicho hapo. Kwa wale ambao unawapa training online wanaona kila kitu nakiweka wazi kabisa. Hamna kitu kigumu. Hapa tunatoa pale kwenye dumu pop. Ndio tunapata kitu kama hichi. Mche nyanya upo hapa. Vijana wanapaki mche, huu mche unaenda Dodoma. Yes. Mmeweza kuitenganisha lakini Elisha? Okay, good.